Kristo ameushinda ulimwengu. Karibu tujifunze lesoni. Yohana 16:33 inatupatia tumaini kubwa hata katikati ya dhiki na mateso tunayopitia kila siku. Kwanza, Yesu anatuonya kuwa maisha haya hayatakuwa rahisi. Kutakuwa na changamoto, majaribu na maumivu mbalimbali. Hata hivyo, jambo la msingi ni kwamba hatupaswi kupoteza imani wala kukata tamaa tunapokumbana na hali ngumu katika maisha yetu ya kila siku. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Mimi nimeushinda ulimwengu. Yohana 16:33. Tumaini letu linatokana na ukweli kwamba Kristo tayari ameushinda ulimwengu. Kwa ushindi wake juu ya dhambi na mauti, anatuhakikishia mwenyewe kuwa hakuna dhiki inayoweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Hii inamaanisha kuwa majaribu na mateso unayopitia leo hii si dalili ya kushindwa, bali ni sehemu ya safari ya imani. Ingawa mateso si mapenzi ya Mungu kwetu wanadamu, anaweza kuyatumia kwa wema wetu. Mateso unayopitia leo hii huenda yanakufundisha kumtegemea Mungu zaidi. Mateso ambayo ninayapitia leo hii huenda yananileta karibu na Mungu na kunifanya kuwa na huruma kwa watu wengine. Mateso wanayopitia leo hii huenda yanawasaidia kukua kiroho na kuwa na subira, imani na uvumilivu. Kwa hiyo hatupaswi kuogopa au kuhisi tumeachwa tunapopitia majaribu. Badala yake tunapaswa kujiinua kwa imani, tukijua kuwa Yesu ameshinda kila changamoto tunayoweza kukumbana nayo. Ndani yake tunapata amani, nguvu na tumaini lisiloyumbayumba.